Salimu rafiki yangu popote pale ulipo, na Mungu leo amenipa neema niwafundishe. Leo tuna mambo 6 yanayoleta mateso na kuvuja damu kwenye moyo wa mwanadamu ambaye anaishi maisha ambayo hayana matokeo mazuri kwenye mahusiano. Haya mambo 6 yanaleta mateso, kuvuja damu na maumivu makubwa sana. Wengi ambao hawajui leo wamekuwa ni wahanga wakubwa wa maisha yasiyo na matokeo. Lakini ukiyajua haya ukayaepuka, mimi nakupa uhakika utaweza kufika mbali. Maisha ya mwanadamu ambaye hajajua siri anatembea gizani. Maandiko yanasemaje? Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na kwa sababu umeyakataa maarifa ya Mungu, Mungu anakuambia atakukataa usiwe kuhani wake. Sasa leo maarifa haya ninayokupa yazingatie, yaandike kwenye kibao cha moyo wako, yatafakari usiku na mchana, na ili uweze kupata kutenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kitu cha kwanza, unapoteza mtu au kitu au fursa. Unapopoteza kitu, mtu au fursa, jua moja kwa moja utaleta maumivu na mateso. Kwa hiyo tunahitaji tufanye nini sasa? Tuwe tayari kujua, kufahamu na kuelewa kwamba vitu tumevikuta na tutaviacha. Kwa tusipojua ukweli, tutajikuta tunahangaikia watu fulani walioondoka kwenye maisha yetu, waliokufa, waliotukataa, waliotuumiza. Lakini kumbe ni mfumo wa kawaida wa mwanadamu ambaye kila mtu alikuja duniani, lakini kuna wakati ataondoka. Tunachohitaji ni kufanya wema kwa muda ule tunaokuwa nao, kwa fursa tunaoipata, ili mwisho wa mwisho hata akiondoka basi tusizidi kuumia, tumshukuru Mungu. Lakini kitu cha pili, upo mpweke, uko lonely. Unapokuwa lonely, ina maana ni rahisi sana kuumia, kuvuja damu, kupitia mateso. Unachotakiwa ni kuhakikisha upweke wako uwe na Mungu, usome neno, ukae kwenye mafundisho ya kimungu, lakini pia utafakari neno la Mungu usiku na mchana, ili upate kuishi maisha ambayo hayatakuwa na upweke wa kimwili na wa kiroho. Unapokuwa unampenda Mungu, unasoma neno, unakuwa karibu naye, jua moja kwa moja ni hatua kubwa nzuri na ya muhimu ya kukutengeneza uishi maisha bila maumivu na mateso. Lakini kitu cha tatu, unaposhindwa au unapoferi kwenye maisha, unaweza uumie, uvuje jasho. Kwa hiyo jua unapopitia hayo majaribu ni kipindi cha muda. Wenda umeshindwa kuferi kupata ndoa, kupata mchumba, umefeli kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye mambo ya kiroho. Usikate tamaa, unaweza kuinuka tena, unaweza kuwa na furaha tena. Nne, unapokataliwa na mtu unayempenda. Kuna watu wengi leo wamekataliwa na watu wao, wengine wamezalishwa, wengine walikuwa kwenye ndoa na waume zao, wake zao, wengine na wachumba wao, wengine na ndugu zao, wengine na mabosi zao, wengine na wafanyakazi wenzao. Sasa hayo yote yasizidi kukuumiza, kwa sababu unaye rafiki namba moja ambaye ni Roho Mtakatifu. Unaye rafiki ambaye anaweza kuwa ni Yesu Kristo ukimpokea leo ukamwamini. Unaye rafiki ambaye ni Mungu ambaye alikuwepo, yupo na atazidi kuwepo. Ndio maana anaitwa Niko ambaye niko. Unapoanza kutoka kwenye giza la kuhisi kwamba furaha ipo kwa wanadamu tu, ipo kwa watoto tu, ipo kwa ndoa tu, ipo kwenye mazingira tu, ipo kwenye fedha, utaishi maisha ya mateso. Lakini unapoamini mapenzi namba moja yapo kwa Mungu, utaweza kushinda na kutoishi maisha ya maumivu hapa duniani. Lakini kitu cha tano ni unapojiona haufai. Kuna watu wengi leo wanajihukumu kwa sababu ya hali yao ya kufeli, au kwa hali yao ya kukataliwa, au kwa hali yao ya kutopata matokeo, au kwa hali yao ya kuishi maisha ambayo wangetegemea kupata matokeo fulani, au kusoma vitu fulani, au kukubalika kwa watu fulani. Sasa hayo yameshindikana, au kupata ndoa fulani, au kupendwa na mtu fulani, sasa imeshindikana. Wanaishi kwenye majuto, wanaishi kwenye maumivu, wanaishi kwenye majanga. Lakini leo nakwambia neno la Mungu linasema usiogope, maana Mungu ni Mungu wako. Usifadhaike, maana yeye yuko upande wako. Anaweza kukutoa kwenye matope, anaweza kukutoa kwenye shimo, anaweza kukutoa kwenye majanga. Daudi alikuwa yeye ni mchunga Kondoo tu, lakini alikuja akajikuta ikulu kama mfalme. Lakini pia Mungu anaweza kutengeneza watu fulani washindwe ili wewe ukae pale, mtu fulani ashindwe, kwa sababu Sauli baada ya kushindwa tunamuona Daudi anaingia. Lakini pia Mungu anapokupenda anaweza kukutanisha na watu ambao unawakutana nao kwenye mazingira yasiyofaa, lakini kumbe Mungu ametengeneza mazingira ya kukuinua. Tunamuona Yusufu yupo gerezani, anakutana na watu gerezani, lakini hao hao ndo walikuja kumuongoza mpaka ikulu na kujikuta yupo kwenye ufalme wa Farao kama waziri mkuu. Lakini umeona Daniel alikuwa ni mtumwa tu, lakini anajikuta kwenye ufalme wa Nebukadreza kama liwali mkuu wa tatu kutoka kwa Nebukadreza. Maisha yako leo usiyakatie tamaa, hata kama umekataliwa, hata kama umeonekana hufai, hata kama kuna watu uliwapenda sana, ulijiweka kwao, ukatoa kila kitu, wengine ukawazalia, wengine ukawahonga, wengine ukafanya kila kitu, lakini wamekuacha wakakuona kama takataka. Usikate tamaa, usichoke, bado una nafasi ya kuishi tena. Kumbuka kila mwanadamu uliyekuja ukamkuta duniani hukuja naye na hutoondoka naye. Kwa jua ulikuja mwenyewe, utaondoka mwenyewe. Kwa hiyo Mungu aliyekuweka duniani ndiye anayejua muda wote, anaweza kubadili historia ya maisha yako. Wale watu muhimu wanaokutokea wakaja kwenye maisha yako, waheshimu, wapende, wathamini, lakini usije ukajimwaga moyo wako kwa mwanadamu yeyote. Maana maandiko yanasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujia. Lakini pia maandiko yanasema mpe Mungu moyo wako, maana ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Rafiki yangu, hujaokoka bado, hujamwamini Yesu. Yesu anaweza kukutoa kwenye matope. Maandiko yanasema njoni kwangu nyote mliolemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Anayesema hivyo ni nani? Ni Yesu Kristo. Ili umpokee ufanyeje? Mkiri kwa kinywa chako kwamba ni mwana wa Mungu, amini moyoni mwako kwamba ndo mkombozi pekee atakayekupeleka mbinguni na ni Mungu halisi. Baada ya hapo unachotakiwa ni nini? Ni kuhakikisha unaokoka, ni kuhakikisha unabatizwa, ni kuhakikisha unatembea katika utakatifu na kuacha dhambi zote na kuanza kutembea naye. Kumbuka hapa duniani usikubali kuishi kama mhanga na mtu asiyempendeza Mungu, maana ukiwa ni hivyo hauna future. Lakini ukianza kumwamini Mungu, Mungu atatengeneza ndoa yako, atatengeneza maisha yako na atakufanya nyota na mtu mkuu hapa duniani. Kumbuka nina vitabu, nina ushauri, lakini nina ujumbe mwingi sana wa Mungu ambao utaweza kukusaidia. Nina maarifa mengi na hekima nyingi sana ya Mungu ambayo Mungu amenipa neema nifundishe, nikuelekeze, nikuongoze. Wengine wanakuja Kimara, Korogwe hapa, wengine wanapata semina za bure, wengine wanapata mafunzo ya bure. Lakini unaweza kututafuta, upo ndani ya nchi au nje ya nchi ya Tanzania, unaweza kututafuta kwa namba za simu tukakusaidia popote pale ulipo. Lakini pia usiache kututafuta. Najua Yesu Kristo anakupenda na anataka kuokoe. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Shalom.